Ni moja station sita.
Okay.
Hili jengo lina ghorofa tatu ukaiona kwenda juu.
Sawa, kwenda juu. Ndio.
Na unavyoliona hapa hii tulipo inaitwa ground floor.
Ndio.
Hii ni station ya MGR, hii reli yetu tulionayo sasa.
Sawa.
Na vile vile kuna maduka unaweza ukaweka labda kwa watu wa mabenki na maduka, shopping mall hapa chini.
Biashara zinakuwa zinaendelea hapa.
Yes.
Hii sasa kimataifa hii.
Kimataifa. Kwa tumebadilisha station zetu tu sio kuwa vituo vya kusafiri.
Ndio.
Yaani vile ni vituo vile vile vya kibiashara.
Twende hivi tutembee kidogo.
Yeah. Sasa ukiliangalia jengo hili kwa hapa chini
Ndio. Yes. Lina nafasi.
hii ni sehemu ya ticketing system. Kwa hiyo hapo ukija kama unataka kukata tiketi utakuwa na hizi, yes.
Okay. Haya mambo tumezoea kuyaona viwanja vya ndege, tena nchi za ughaibuni huko.
Hii ni sasa hapa tunabadilisha hayo mawazo kwamba hata kwenye reli yanafanyika na tena kwa ubora mkubwa sana.
Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna hivi vizimba vya wakati ya tiketi sasa ziko sita na ukienda
Okay. Ndugu mtazamaji, sio bank teller hizi. Hizi ni sehemu ambazo watu watakuwa wanapata huduma ya tiketi kuweza kusafiri kokote wanapokwenda hapa Afrika Mashariki.
Yes.
Tuendelee kulitazama jengo letu.
Hizi ni ofisi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukarenti hata wewe.
Okay.
Ni sehemu za biashara.
EastAfricaTV tutaweka ofisi yetu hapa.
Utaweza ukaja ukarenti. Ona hizi ni ofisi vile vile.
Tunapokea wa Burundi. Ndio.
Unaona?
Okay. Na hii
Hivi ni vizimba kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi tumeangalia sio tu kwa wafanyabiashara wakubwa.
biashara ndogo ndogo kwa maana wauza pipi, mikate.
Anaweza kakuta mtu anaweza akauza huduma ya biashara ya bei ya pesa, unauza.
Haya, ngoja hapa nitoe somo kidogo. Ndugu wa Tanzania, wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi tunazoea kuwaita wamachinga barabarani.
Alafu kile ni
Haya ni maeneo rasmi ambayo ni nafasi ya wao kuweza kujitengenezea pesa. Hakuna pesa ndogo, hakuna sehemu sahihi kwa mfanyabiashara mdogo na mkubwa. TRC wametazama hili na wamekupa nafasi ya wewe kufungua maisha yako hapa. Hii ndio miaka 60 ya uhuru wa Tanzania tunapoelekea miaka 60 mingine, tukifika miaka 120, yani miongo 12 tutakapokuwepo, tusije baadaye kuambizana hatukuambizana. Tuendelee meneja.
sawa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya boarding.
Yes. Okay.
Ukija ile train sasa hii ya MGR meter gauge tulionayo. Kwa hapa kutakuwa na reli ya SGR pamoja na meter gauge kwa sababu mtandao wa reli wetu bado haujakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelea kuioperate na reli yetu tulionayo.
Sawa.
Kwa hiyo ni sehemu ya MGR.
Okay.
Kwa hiyo hapa tutaweka viti hili eneo.
Okay.
Ukienda reli station ya SGR utaona tayari tulishakamilisha viti.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanaweza wakabodi train, wakisha cheki wanaingia wanakaa eneo hilo.
Ndio, ndio. Okay.
Umeona?
Wanaoingia na kutoka.
Hao wanaoingia wakiwa wanasubiria train, ile ni milango.
Wanaoingia tu.
Kwa hiyo kutakuwa na line kule ya milango yetu ya.
Okay. Sawa. Sawa. Hizi zinaweza tukapanda sasa, zinapenda mimi kuteleza hizi mambo haya.
Hizi sasa kwa sababu bado ziko kwenye ujenzi, bado wa commissioning inaendelea.
Okay, bado hazijakamilika.
Kwa hiyo tukatembea tu.
Kwa tunaweza tukatembea tu. Sawa. Twende boni ndugu yangu.
Sasa labda tulimalize jengo kwanza.
Tunamaliza huku chini eh? Sawa.
Tulimalize.
Haina shida. Na kimuhemue cha kwenda juu.
Sawa.
Niwaonyeshe Watanzania wenzangu mambo ambayo serikali yao imewafanyia.
Unaona vyoo vyetu vile pale, kwa hiyo tumezingatia huduma zote.
Vyoo vina milango mipana vile.
Kwa ndani ni kwa hiyo kuna vyoo vingi, kwa hiyo kuna watu wasiokuwa na uwezo.
Sawa. Yeah.
Hili ni eneo la wafanyakazi na hii ni sehemu ukija kutuma kipaseli yako.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaja hapa, yes, unatuma parcel.
Oh, naona zile nanilio. Unaweza ukafika huku boni kidogo tuone.
Kwa hiyo ukija kuulizia una deposit parcel yako hapa na inatumwa kwenda mama, labda unamtumia dawa, unamtumia nguo, unamtumia nini, kwa hiyo unaweza yes, unafika.
Yeah. Mzigo unafika pale.
Au ukija
Hifadhi ya mizigo, package deposit.
yes, au akija mzigo umetumwa kutoka Dodoma, kwa utakuja unapokea hapa ya.
Anapokea. Okay.
Hapa ni kwa watu kama kitu kimepotea, watu wameokota pochi wataiweka hapa. Simu ile ndio ipo kwa sababu kwa hiyo sasa ikija hapo bwana nimepoteza kitu changu, naulizia station, kwa hiyo unaweza kamera zipo, ina system zote.
Uaminifu hapo. Yes. Na utaratibu wa kamera? Sawa, sawa, sawa. Maana vitu kupotea hapo unataka imani sana.
Kwa hiyo hili ni eneo la huko ni maeneo ya wataalamu ndani ofisi za wataalamu, mainjinia, yes.
Huku? Okay, okay, okay. Hivi vyoo vinaendelea?
Hivi ni vyoo vinaendelea. Hii ni lift sasa ya kupanda juu.
Okay.
Kwa hiyo tuna ile na tuna hii ya kupanda, yes.
Okay, okay.
Yeah.
Nimeona floor ya tatu kutakuwa na migahawa.
Yeah, ipo migao tutaiona. Tutaiona.
Boni, nakuomba kidogo kameramani wangu. Tuone ili bango hapa na maelekezo yake. Kuna maduka, ndio hii floor ya kwanza hapa juu, si ndio?
Hapo
Alafu jukwaa la SGR, yani manake SGR platform, floor ya pili.
umeme na
Migahawa juu kabisa. Ndugu zangu wa Tanzania, hizi ni nafasi za nyinyi kuwekeza kwenye eneo lenu. Ule mgahawa wa Mtanzania, hili eneo la Watanzania.
Leta pesa, weka hapa, utapata pesa. Hili ni eneo ambalo litakutanisha mataifa zaidi ya 8 yanayoizunguka Tanzania. Fanya biashara, jitoe, jiweke. Miaka 60 ya uhuru, mama hataki kwenda peke yake, twende naye. Tuendelee na meneja.
Ya. Kwa pale ni kituo cha polisi.
Kituo cha usalama sasa.
Kama usalama kama kuna kitu kuna ene na nini, kituo chetu cha polisi kiko hapa.
Mambo yangu yale. Ndio, ndio.
Kwa utakuwa na kituo cha polisi kizuri kabisa ya.
Maana wahalifu wapo kila mahala.
Wapo na sina muda mwingine ni mtu anahitaji support ya kuna nilio, kwa hiyo atakuja hapa.
Usipoweka hii. Yes.
Bado ni storage, tunaendelea na ukamilishaji, kwa hiyo lakini hiki ni kituo cha polisi, yes, kama ulivyokiona.
Safi kabisa. Safi. Safi kabisa. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na eneo la kuhifadhi pia watu.
Lakini hapo unavyoona huu mlango sasa, huu ni mlango wa kutokea.
Yes. Aha, ule tunaona kuingilia.
Ule ni kuingilia. Kwa hiyo ukiwa screened kule, sasa hili eneo ni la public.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa screened utaingia kwenye maduka. Inawezekana ukaja kabisa hapa huna nia ya kusafiri, lakini una nia ya kufanya shopping.
Yeah.
Kwa hiyo kuna shopping ziko hapo juu utaziona.
Do. Bwana.
Yeah.
Hii si Ulaya jamani sasa. Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Ase? Ukisikia uwekezaji ndio huu. Na hii ni mali yetu wa Tanzania.
Yeah, ni mali yetu na ni kodi zetu.
Na hapa naongea na injinia ambaye ni Mtanzania mwenzetu, kijana kabisa, ndugu yangu Masanja. Na mimi mtangazaji Mtanzania mwenzako, tena ndo mwenye mama yake wa hii nchi, kijana wa mama Justin Case. Tunaenda juu wenzio. Na kuwa ni Watanzania wachache sana waliowahi kuzipanda hizi ndege kwa mara ya kwanza, mimi mmoja wao. Twende juu. Baadaye hizi, ndugu meneja, si zinakuwa zinatumia umeme.
Zinatumia, si unaona hii?
Hatutachoka Inakuwa kama ndege ikibonyezwa tu
Unaona hii button. Kwa hiyo ni ya kuwasha. Kwa hiyo lakini kwa sababu bado wanamalizia, wanafanya testi.
haina shida. Na hizi kama ndio.
Hii floor yote hii ni maduka. Kwa hiyo ni shopping area. Yes. Kwa hizi zote hizi ni space kwa ajili ya maduka.
Watu wanaotakiwa waje wapange huko.
Supermarket tutaweka, kama mtu anataka kufungua pharmacy, unaona?
Du. Kuna watu ambao tayari wameshaanza
Watu wengi mpaka tunaona sasa jengo lishaisha kabla ya, ukiangalia demand ya watu na sasa hii ni sehemu ambayo ni potential.
kuwekeza. Of course.
Yeah. Hapa kutakuwa na zaidi ya watu 3,200 wanaweza wakaingia.
Kweli kabisa. Ambao wanafanya biashara eneo hili.
Treni moja ikiingia na kutoka imechukua watu 1,600. Kwa hiyo ni watu 3,200. Kwa haya yote ni maduka.
Safi.
Ehe.